Urusi imesema imezuia jaribio la uvamizi wa Ukraine kupitia mpaka wake wa kusini katika jimbo la Belgorod. Wizara ya ulinzi mjini Moscow imesema jeshi la Urusi limetumia ndege na mizinga kuwazuia wanajeshi wa Ukraine kuingia katika ardhi ya Urusi. Mkoa wa Belgorod umeshuhudia mashambulizi ya mara kwa mara mnamo siku za hivi karibuni, yakiwamo makubwa yaliyodumu kwa siku mbili wiki jana. Mkuu wa mkoa huo Vyacheslav Gladkov amesema mamia ya watu wamefurika katika vituo vya wasio na makazi wakikimbia mashambulizi. Hayo yanajiri baada ya Urusi kufanya mashambulizi mengine dhidi ya mji mkuu wa Ukraine, Kiev, ambayo yameua watu watatu usiku wa kuamkia leo. Jeshi la anga la Ukraine limesema limeyaharibu makombora yote 10 yaliyofyatuliwa na Urusi. Mawaziri wa mambo ya nje wa jumuiya ya kujihami ya NATO wanaokutana mjini Oslo, Norway, wanajadili njia za kuihakikishia Ukraine usalama wake baada ya kumalizika kwa vita baina ya Urusi na nchi hiyo. Hata hivyo, zikisalia wiki takribani 5 tu hadi kufanyika kwa mkutano wa kilele wa NATO, nchi wanachama wa jumuiya hiyo zina maoni yanayokinzana juu ya ombi la Ukraine kujiunga na NATO. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, akisaidiwa na nchi za Ulaya Mashariki, anataka mkutano wa kilele wa Julai upeleke ujumbe mzito kwamba Ukraine itakuwa mwanachama wa NATO baada ya vita vya Urusi kumalizika. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema nchi zote wanachama zinakubaliana na ahadi ya mwaka 2018 kuwa siku moja Ukraine itakuwa mwanachama wa jumuiya hiyo ya kujihami. Hata hivyo, wanadiplomasia wanasema Marekani yenye ushawishi mkubwa ndani ya NATO haitaki kwenda mbali zaidi ya ahadi hiyo yenye utata.
Wakuu wa mataifa ya Ulaya wameonyesha umoja mbele ya uchokozi wa Urusi dhidi ya Ukraine na Moldova leo Alhamisi kwa kufanya mkutano wa kilele kwenye eneo linalobeba ajenda ya mstari wa mbele ya kisiasa ya bara hilo. Wakati mkururo mwingine wa mashambulizi ya makombora ukilenga Kiev, viongozi zaidi ya 40 kutoka kote barani Ulaya wamekutana nchini Moldova, umbali wa kilomita 20 tu kutoka mpaka tete wa taifa hilo na Ukraine iliyoharibiwa kwa vita.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alikuwa wa kwanza kuwasili, akifanya safari hiyo fupi kwa jirani yake mdogo, wakati mji wake mkuu ukikadiria hasara ya usiku mwingine wa mashambulizi ya Urusi yaliyogharimu maisha ya watu watatu akiwemo mtoto. Rais Maia Sandu wa Moldova aliwakaribisha viongozi katika mkutano wa pili wa kilele wa Jumuiya ya Kisiasa ya Ulaya mjini Bolbokoa, akitumai pia kutumia fursa hiyo kuimarisha juhudi za taifa lake kujiunga na Umoja wa Ulaya. Sandu alimwambia Zelensky kwamba Ukraine inaiweka salama Moldova hii leo na kuongeza kuwa wanashukuru sana kwa hilo, wakati wawili hao walipokutana kwenye zulia jekundu nje ya eneo la mvinyo la Kasri la Mimi. Kwa viongozi wengine 47 walioalikwa kujiunga nao, rais huyo alikuwa na ujumbe mwingine akiwataka kuwekeza katika mataifa yao, kuamini katika demokrasia yao na katika mustakabali wao wa Umoja wa Ulaya. Kwa upande wake, Rais Zelensky aliishukuru Moldova kwa kuwapokea wakimbizi wa Ukraini wakati wa vita, huku pia akizungumzia umuhimu wa jumuiya ya kujihami ya NATO kuipa Ukraini wanachama.
And I think what is very important,
Nadhani kilicho muhimu sana ni mustakabali wetu katika Umoja wa Ulaya na Ukraini iko tayari kuwa katika NATO. Tunasubiri wakati NATO itakapokuwa tayari kuikaribisha na kuipokea Ukraine, na nadhani uhakikisho wa usalama ni muhimu sana, sio tu kwa Ukraine bali pia kwa majirani zetu wote, kwa Moldova, kwa sababu ya Urusi na uchokozi nchini Ukraine, na pia uwezekano wa uchokozi kwa maeneo mengine ya Ulaya.
other part of Europe.
Ukraine na Moldova zote zina matumaini ya kuanza mazungumzo ya kujiunga na Umoja wa Ulaya mwaka huu licha ya uvamizi unaoendelea wa Moscow dhidi ya Ukraine na madai ya majaribio ya kudhoofisha mamlaka ya Moldova. Mkutano huo wa EPC umefanyika pia umbali wa kilomita 10 kutoka mkoa uliojitenga na Moldova wa Transnistria ambao unakaliwa na vikosi vya kulinda amani vya Urusi. Mkutano huo umefanyika chini ya ulinzi mkali huku ndege za uchunguzi za NATO katika nchi jirani ya Romania zikitanua wigo wake hadi anga ya Moldova. Mkutano wa kilele wa Moldova pia umejiri wakati mawaziri wa NATO akiwemo waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken wakikutana kujadili ajenda ya mkutano ujao wa kilele wa muungano huo wa kijeshi. Mkutano wa kilele wa NATO mjini Vilnius hapo Julai 11 utajadili namna ya kurasimisha ahadi ya kuipa Kiev wanachama na lini inaweza kujiunga na muungano huo, lakini kwa muda mfupi Ulaya iko makini katika kuonyesha uungaji mkono. Viongozi walikuwa wanatumia mkutano huo kama onyesho la ishara ya uungwaji mkono kwa Ukraine na Moldova, wakati pia wakishughulikia masuala mengine ikiwemo ongezeko la mzozo wa kikabila nchini Kosovo na juhudi za kupatikana kwa amani ya kudumu kati ya Armenia na Azerbaijan.
Mzozo kati ya Kosovo na Serbia unazidi kuitia wasiwasi jumuiya ya kimataifa. Hii leo waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amezitaka pande zote mbili zichukue hatua ya haraka kupunguza mvutano, huku akitahadharisha kwamba hali ya hivi sasa inakwamisha michakato ya kuzijumuisha nchi hizo katika ushirikiano wa nchi za Ulaya na zile za ukanda wa bahari ya Atlantiki.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken hii leo, baada ya kuzungumza na mawaziri wenzake wa jumuiya ya kujihami ya NATO huko Oslo, alisema washirika wengi wa jumuiya hiyo wameonyesha wasiwasi mkubwa kuhusu mvutano unaoendelea kaskazini mwa Kosovo baada ya mamia kutoka jamii ya Waalbania kutoa udhibiti wa ofisi za maeneo chungu nzima kaskazini mwa Kosovo yanayokaliwa zaidi na jamii ya Waserbia, na akatoa mwito wa kusitishwa mara moja mvutano huo.
We call on the governments of Kosovo
Tunazitaka serikali za Kosovo na Serbia kuchukua hatua za haraka kusitisha mvutano na kuanzisha upya juhudi za utekelezaji makubaliano ya amani yaliyosimamiwa na Umoja wa Ulaya. Tunaunga mkono mchakato wa kuzijumuisha pande zote mbili kwenye ushirikiano wa Ulaya na kanda ya bahari ya Atlantic, lakini hali ya mvutano ya hivi sasa inazuia kuliko kusaidia juhudi za kwenda kwenye mwelekeo huo.
in that direction.
Mgogoro wa sasa ulijitokeza baada ya uchaguzi wa manispaa mnamo mwezi Aprili, ambao hata hivyo jamii ya Waserbia walihususia, na hatua yao hiyo iliwafanya Wakosovo wa jamii ya Waalbania kuyadhibiti mabaraza yote ya miji licha ya idadi ya wapiga kura waliojitokeza kuwa chini ya asilimia 3.5. Hii leo Alhamisi, wa Serbia walikusanyika kwa mara nyingine katika mji ambao ni kitovu cha mvutano wa Zvecan, ambako yalizuka machafuko mwanzoni kabisa mwa wiki hii na wanajeshi wanaoongozwa na jumuiya ya NATO katika jimbo la Kosovo, wakati shinikizo kutoka jumuiya ya kimataifa zikiongezeka kuutaka utawala wa mjini Pristina kusitisha mvutano huu. Katika mji huo wa Zvecan, kiasi waandamanaji 70 walikusanyika nje ya ofisi kuu ya manispaa ya mji iliyozungushiwa waya wa senyenge na kuzungukwa na wanajeshi wa kikosi cha kulinda amani kinachoongozwa na NATO cha KFOR, wakiwa wamejihami kikamilifu kukabiliana na fujo. Mnamo siku ya Jumatatu zilizuka pia vurugu. Mamia ya watu walikusanyika upande wa kusini kwenye idadi kubwa ya jamii ya Waalbania ambako ndiko kwenye mji uliogawika wa Mitrovica, lakini maandamano hayo yalivunjika baada ya nusu saa tu. Watu hao walionekana wakipeperusha bendera za Albania huku wakiimba kwamba Mitrovica hauwezi kugawanywa. Kimsingi, jamii ya Waserbia inataka kuondolewa kwa vikosi maalum vya askari kutoka Kosovo pamoja na mamea wenye asili ya Albania ambao inasema sio wawakilishi wao. Marekani ambayo ni mshirika wa kihistoria wa Kosovo na ambayo ndiyo hasa iliyopambania uhuru wa jimbo hilo la Kosovo kutoka Serbia imeikosoa serikali hiyo ya Pristina kwa kuzidisha mgogoro bila sababu kwa kuwaingiza kimabavu mamea wa Kialbania katika maeneo ya jamii za Waserbia ndani ya Kosovo. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron naye pia ameikosoa serikali ya Kosovo akiitwika lawama kwa kusema kwamba inabeba dhamana kwa hali iliyopo sasa. Macron na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz wanatarajiwa kukutana na rais wa Kosovo Vjosa Osmani na mwenzake wa Serbia Aleksandar Vučić pembezoni mwa mkutano wa kilele wa Moldova.